Winga kaja Okello.
Unasema Okello hajadeliver mpaka dakika hii.
Kocha anashindwa kumtumia, kwani hata Mudathiri si alikuwa mtumii, nikawa nawaambieni nyinyi. Sasa hivi Mudathiri kuna mshabiki yoyote au shabiki yoyote wa Yanga anatamani Mudathiri asicheze?
Unasema ukubwa wa Okello aliopewa sio ule aliokuwa nao uwanjani.
Wewe unaamini Okello hajui kucheza? Tuanzie kwako. Tuulizane Taifa Stars na Uganda, nani alimkaba Okello?
Unasema Young Africans hajaonesha mpaka dakika hii.
Wameshindwa kumtumia na ndio maana wamekuja huyo tactical.
Wanatakiwa mtumiaje sasa?
Okello ni mtu ambaye anacheza nyuma ya striker. Lakini usimcheze kuwa mtu wa tatu kumkuta striker. Alikuwa anamtumia kama playmaker, yani yule ni dribbler. Sisi nikitumia kwenye sehemu ya basketball ndo nitaeleweka. Kwenye football kuna mtu ambaye anatakiwa ku create chances, alafu kuna mtu anatoa assist. Okello yeye ni mtu wa namba 10, mtu wa kutoa assist. Hapa naeleweka? Kwa hiyo sio playmaker.
Yanga kocha anamchezesha
Wanamtumia kama playmaker. Unapomzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, unazungumzia beki wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye sasa hivi anaenda kama kitegemeo, na kama asipokuwepo Mbwana Ali Samatta, yeye anaenda kama nahodha wa timu ya taifa, si ndio?
Lazima.
Yes. Ukimzungumzia Frank Assinki, ni level ya mchezaji wa kimataifa ambaye ameletwa kama backup ya Bacca. Bacca amecheza kwa misimu mitatu miwili huko nyuma, ana backup ambayo yes, so kwangu mimi hiyo sio excuse ya Dickson Job na Bacca. Yes, regular starter wamezoeana, chemistry, performance yao ambayo ilikuwa na mwendelezo kati ya Shak, Dickson Job, lakini vile vile Bacca nakukubalia. Lakini mwendelezo ukoje katika hawa wawili?
Pale kwenye defense hakuna excuse.
Sipokei.
Hiyo pepesi macho.
My brother Baraka, sipokei. Sipokei kabisa tena, sio kwangu, sio eneo la kulizungumzia nazungumzia chemistry na match fitness, uzoefu, bondi, kweli nitawaelewa. Hiyo nitawaelewa kwa sababu ya uchezo wa mara kwa mara wa michezo wa kina Dickson, yes. Lakini ukizungumzia level, ngazi walionayo kina Dickson, yani Bacca, Dickson, Bakari Nondo, ngazi zao ni tofauti.
Na Assinki.
Nakuuliza ni ngazi tofauti.
Na Assinki Songo na Songo ngazi level ni hiyo hiyo.
Kuna hivyo wanacheza mara kwa mara. Wala hamna shida tena. Mwaka huu Bakari na Assinki wamecheza kipindi cha Falls kama unakumbuka. Unajua Bakari Nondo amecheza sana kipindi hiki. Sasa ukija kwenye eneo la fullbacks, Israel Mwenda mwaka jana alihudumu Yanga na backup yake ambaye ni Yao Kouassi ambaye alipata majeraha toka msimu wa 23-24. Amerejea baada ya misimu miwili. Kwa backup yake ndio namba tegemeo. Mimi kwangu hapo pia excuse hamna, namba 2. Kipa yupo. Haya. Ukienda kwenye eneo la holding midfielders ambao ni viungo wote wapo. Duke Abuya yupo, Damaro yupo, Mudathiri Haya Bas yupo, na yule Kouma yupo.
Yupo. Sana.
Ehe. Haya, twende wapi kwingine? Max Nzengeli yupo, Pacome amerejea. Okello ingizo jipya ambalo limekuja kufanya backup. Boka ni ameondoka, lakini je, quality alionayo Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala kwenye ligi yetu hapa miaka 8 mfululizo tangu yuko Simba na anacho deliver Boka. Mudathir Mohamed Hussein mchezaji bora wa ligi hii ashawahi kuwa. Kwa kwangu mimi Mohamed ni level ya Afrika no matter what. Sijui kama unanielewa vizuri. Haya, Kibwana Shomari ni wa leo Yanga, fainali ya kombe la shirikisho kacheza Kibwana Shomari. Kwa hiyo ni backup nzuri kabisa ya Mohamed Hussein Zimbwe. Sawa, lakini nje wanaye Farid Mussa Malik alikuwaga kama wing back, backup nzuri tu ya namba 3 ukitaka kumtumia kama unataka kushambulia zaidi. Haya, twende kwingine wapi? Hapa ni strikers tu.
Winga.
Winga kaja Okello.
Unasema Okello hajadeliver mpaka dakika hii.
Kocha anashindwa kumtumia, kwani hata Mudathiri si alikuwa mtumii, nikawa nawaambieni nyinyi. Sasa hivi Mudathiri kuna mshabiki yoyote au shabiki yoyote wa Yanga anatamani Mudathiri asicheze?
Unasema ukubwa wa Okello aliopewa sio ule aliokuwa nao uwanjani.
Wewe unaamini Okello hajui kucheza? Tuanzie kwako. Tuulizane Taifa Stars na Uganda, nani alimkaba Okello?
Unasema Young Africans hajaonesha mpaka dakika hii.
Wameshindwa kumtumia na ndio maana wamekuja huyo tactical.
Wanatakiwa mtumiaje sasa?
Okello ni mtu ambaye anacheza nyuma ya striker. Lakini usimcheze kuwa mtu wa tatu kumkuta striker.
Alikuwa anamtumia kama playmaker, yani ule ni dribbler. Sisi nikitumia kwenye sehemu ya basketball ndo nitaeleweka. Kwenye football kuna mtu ambaye anatakiwa ku create chances, alafu kuna mtu anatoa assist. Okello yeye ni mtu wa namba 10, mtu wa kutoa assist. Hapa naeleweka?
Ndio.
Kwa hiyo sio playmaker.
Yanga kocha anamchezesha.
Wanamtumia kama playmaker. Mpira anauanzisha yeye mashambulizi. Yeye anatakiwa awe mtu wa pili mwisho kufikisha mashambulizi, either afunge au atoe assist. Ndio maana last season msimu wa 24-25 akiwa kwenye ligi kuu ya nchini Uganda aliibuka kama top scorer wakati yeye ni kiungo.
Kwa hiyo anacheza mbali sana na goli.
Unamwisolate. Yaani mpaka apite kina Depu na Dube, wampite kina Mudathiri ndo aje. Sasa yeye atakuwa anafungaje? Labda atumie mishale atoboe watu mpira uingie golini.
Kwa namba 8 pale atakuwa azime.
Nani?
Namba ya 8 pale Yanga
Namba 10 acheze.
acheze nafasi ya Pacome.
Pacome ataende wide. Wide Pacome, wide Max. Max mtoe katikati pale.
Afu Okello acheze katikati.
Yes, weka hivi Damaro acheze double holding midfielder pamoja na Duke Abuya. Wao kwa sababu faida ya Duke Abuya anacheza box to box. Faida ya Mudathiri haya ni box to box. Kwa sababu unahitaji third man. Mfanye hivi, Duke wakitaka kukaba amsaidie Damaro. Duke wakihitaji kushambulia kulia akasaidie winga kulia. Duke ukitaka kushambulia kupitia kushoto akamsaidie winga wa kushoto. Duke ukitaka namba 10 ipate nguvu na namba 8 akamsaidie Mudathiri pamoja na Okello. Yaani wewe Duke Abuya amfanye kama third man. Yes.
Sasa Brother Justin, Young Africans wao Allan Okello wanashindwa kumtumia kwa maelezo yako. Sasa mwalimu yeye anaona nini, kwa nini amchezeshi namba 10 katikati? Unaviona? Kwa nini mwalimu amchezeshi katikati?
Nimekuuliza swali Baraka, nimekuuliza swali hivi.
Unaviona?
Unakumbuka kulikuwa kuna tatizo la Dube na Mudathiri, nilikuwa nalikiongelea kwamba hawatumii ipasavyo na pengine alikuwa hawapangi kabisa
Ukaniambia kwamba Mudathiri anapiga pin point pass ambazo Dube ni rahisi sana kuzicatch, ni tofauti na Depu.
na through na uliona hivyo baada ya michezo minne mitano.
Niliona.
Sasa mimi nilifikisha ujumbe.
Ile mechi ya 3-3 bila ile.
Yaani kuna muda nachambua hapa kwenye S500, alafu kuna muda nina nafasi ya kuzungumza na wahusika. Mimi nakutana na wahusika.
Unawaambia.
Sasa hapo sijakuzoea, usitaki kujua. Jamani huyu anawakoseeni, amtumii huyu na huyu ipasavyo. Sasa hivi kwenye timu ya Yanga eneo la ushambuliaji, achana na majeraha aliyopata Dube. Nitajie wachezaji watatu bora wanao perform kwenye eneo la ushambuliaji kuanzia kiungo kwenda mbele. Watatu kwenye mechi 6, 7, 8 hapa mfululizo.
Sasa hivi timu yote imekuwa down. Huwezi kuona 8 na 8 ambao ana perform.
Nimesema chagua watatu ambao wana walau performance. Dube unamuingiza?
Dube hapana.
Kwa nini? Mechi zote ambazo ameshinda Yanga yeye ndo chachu. Zote ulizoshinda Yanga.
Dube.
Unamfanisha na nani? Kwa sababu anaongoza kwa assist kwa timu yake pale mbele. Anafuatiwa na Mudathiri kwenye eneo la kuhold kiungo. Depu atakusaidia kwa sababu anapachika magoli. Kwa hiyo kuna Depu, Dube na Mudathiri. Ndio wao wenye performance nzuri kwenye eneo la ushambuliaji. Au unadhani kuna mwingine yupi pale? Umeelewa vizuri hapo?
Nakuelewa.
Kwa ni jinsi ambavyo unaweza unaona wewe umekuja na mic hapa na kamera, alafu uniambie mimi nikae kwenye kamera alafu wewe ndio uchambue. Ndio alichokuwa anakifanya Pedro. Ana resources ambazo hajui azitumiaje. Fundi rangi anamwambia atengeneze sementi. Fundi sementi anamwambia piga rangi.
Sasa kama rangi hajui kupiga. Kupiga anapiga. Lakini sasa kama fundi rangi mwenyewe.
Ndio shida yake. Yes.
Ndio sana wewe upewe uende kwenye kipindi gani? Cha yule jamaa yule Daboy.
Chambo Adaboy, mimi entertainment nafanya. Mimi entertainment hapa Bongo watanisumbua hapa mtu mmoja au wawili.
Kipindi gani? Chapu chapu.
Chambu chambu Nikawe mnafiki mbea, sijui kama wale wengine wale. Hiyo sawa.
Sasa kama huwezi kuchamba.
Naweza kimuda sina.
Sasa tuende upande wa pili bwana Brother Justin.
Yeah. Yeah.